Mwingine aliyeuawa katika njia hiyo ni afisa wa ujasusi wa NSIS Aboud Mbwana aliyekuwa akichunguza mienendo ya walanguzi wa mihadarati mjini Mombasa. Kabla ya kuuawa kwake, inakisiwa kuwa tarehe 15 Juni mwaka wa 2010 aliwahi kutuma ujumbe unaosema kwa lugha ya Kimombo kwa rafikiye ambaye alimwelezea matatizo yake mara kwa mara. Nikinukuu, "Sijui nitakufanyia nini ili uniamini ninachokuambia. Ni nini kingine unachotaka kusikia? Utakaponikosa kwa wiki kadhaa ndipo utaniamini." Mwisho wa nukuu. Kabla ya kifo chake, Aboud anakisiwa kukutana na watu fulani katika maeneo ya Nyali Cinemax, na alipomaliza kuzungumza nao alitoka nje akiwa na hasira na haijulikani ni nini hasa walichokuwa wakizungumzia. Akiwa na mpango wa kurudi Nairobi na baada ya kukamilisha kutizama mechi za ughaibuni katika maeneo ya Blue Room, Aboud Mbwana alielekea msikitini kuswali pasi na kujua kuwa hiyo ndiyo iliyokuwa swala yake ya mwisho. Baada ya kukamilisha ibada yake, Aboud alitoka nje akitaka kuingia ndani ya gari lake, na hapa ndipo alipomiminiwa risasi 9, 5 kifuani na 4 kwa mgongo, kuhakikisha hatosimama wala kuishi kuelezea yaliyomkumba. Walomuua wanadaiwa kujulikana na maafisa wa polisi, na wengi wao, kando na kupewa bunduki kiholela na serikali, hushirikiana na maafisa hao hao kuendeleza biashara zao za ulanguzi wa dawa za kulevya. Afisa